Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba ametaka kuondolewa kwa vizingiti vinavyowazuia wafanyikazi ama wafanyabiashara wa timbo kuendelea na shughuli zao katika timbo za kaunti ya Mandera. Hatua hiyo ameichukua na kuitaja kwamba inazuia shughuli zao kwenye timbo kuendelea kama kawaida. Awali serikali ilikuwa imetoa marufuku ya kuendeleza shughuli katika timbo zote za kaunti ya Mandera baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kufanya mashambulizi na kuwaua raia katika maeneo hayo.
With anticipation that the ban that was issued was going to be temporary, we urge the public to persevere the ban on quarrying in the county. Unfortunately, the issue has gone on beyond 2 months, and as it is now, it is having detrimental impact on businesses in the county. The multiplier effect, negative multiplier effect of the ban has greatly affected businesses. For example, when the ban was given by the county security team on quarrying as a result of a security incident that happened, the prices of a lorry of quarry stones was 20,000. Now it's 33,000. That is, more than 60% increase in prices, which is ailing the economy. And because the stones are not available, and the 33,000 is happening as a result of those that had bought quarry workers with anticipation of construction in the future, are the ones reselling the stones they have. And what this has resulted to is a complete stoppage of construction within the county.